Hello guys, kwa majina naitwa Zeddie Eliud. Ukienda kwa mtandao wangu wa Facebook utanipata. Ukienda YouTube tafuta Zeddie Eliud, subscribe, like na ushare. Leo tunaongelea siasa ya magharibi ya Kenya. Nimeona viongozi wengi hawaheshimu watu ambao kwenye uongozi sasa. Najua kiongozi wetu wa magharibi ya Kenya ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye ni waziri mwandamizi. Waziri mwandamizi pia ni waziri wa mambo ya nje. Nataka nichukue nafasi hii kuwaonya vijana ambao ni viongozi ambao wanakuja sasa. Vijana kama akina Caleb Amisi, Peter Salasya, huyu jamaa wa Trans Nzoia, huyu gavana anatembea. Niwaambie kwamba uongozi, huwezi sema unataka kuleta Waluhya pamoja kwa kutusi Waluhya wenzako. Lazima tukuwe na unity, na unity lazima tukuwe na unity of purpose. Huwezi kuwa unasema unataka unity na unatusi watu wengine. So nataka niwachukue nafasi hii kuambia kwamba kwa sasa hii Western Kenya tuko na kiongozi mmoja ambaye tunaheshimu, naye tunajua ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Tumpatie heshima yake na tujipange. 2027 tujipange nyuma ya William Ruto. 2032 basi Musalia atakuwa kwenye debe. Na msidanganywe Waluhya wenzangu, msidanganywe, msidanganywe. Maana 2027 hata mkisema mnajipanga huko kina Oparanya hamtaweza. Hamwezani na William Samoei Ruto. Huyu kijana amejipanga na ako na kile kitu. Sioni kitu ambayo inaweza fanya William Ruto asikuwe rais tena, asichaguliwe kwa mara ya pili. So nataka niwaambie vile vijana ambao wanatusi Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwamba wajue kwamba Musalia ako na akili zake pia, na pia yeye sio kwamba mkimuona amenyamaza sio kwamba ni mjinga, anajua kile kitu anafanya. Vijana huwezi patia vijana uongozi, vijana kama kina Cleophas Malala, kina Salasya, kina Caleb Amisi, kina Sifuna, vijana ambao bado ni vijana wadogo, vijana wanaweza uza nchi. Yes, watukataa ni viongozi wetu, tunawaheshimu, tunawapenda, lakini wakati wao utafika. Kwa sasa hivi tuko nyuma ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi, nao vijana nao wajipange tena, wakati wao ukifika tutawapatia support. Hatuwezi kataa, tutawapea support ambayo wanahitaji, lakini kwa sasa hivi tuko nyuma ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Tukae nyuma ya Musalia na Waluhya, msidanganywe. Msidanganywe Waluhya. Watu wana wametisha Bukhungu 3, sisi wote tutaenda pale tusimsikize. Tusikize anasema nini. Tunajua kuna maono mazuri na atatuambia mwelekeo ni wapi. Lakini sisi tunajua Musalia Mudavadi ndio kiongozi wetu wa magharibi. Tusikuwe na siasa za ukabila kwamba huyu ni Mluhya, Mlio Busia, Mlio Kakamega, Mlio Msuka, sijui Bukusu, sijui Maragoli. Hapana, sisi wote ni Waluhya na sisi ni Wakenya. Tujivunie kuwa Wakenya na tuko nyumbani. Vijana msikuwe na haraka. Vijana mtulize boli, mtulize boli vijana. Siasa ni kujipanga. Mkiona Musalia amekaa hapo kwa miaka 40, miaka 35 40, si kwamba walikuwa na bweka bweka. Walifanya kazi kwa heshima na wakaheshimu viongozi wengine. Hawakufight viongozi wengine ili wewe kujipatia nafasi. Hapana. Tukae nyuma ya Musalia na tumpee support. 2032 ni Musalia Mudavadi. 2027 tujipange nyuma ya William Ruto. Na Musalia Mudavadi anasaidiana ndugu yake Wetangula, watatusaidia. 2032 nao wajipange na tupate Musalia Mudavadi kama rais wa nchi ya Kenya. Ni hayo tu kwa sasa, mbarikiwe sana. Nawapenda, Mungu awabariki.